Wote lazima warudishiwe hela yao, kwa sababu hapa hakuna chuo, huu ni utapeli, hakuna kitu kinachoendelea hapa, ni uhuni. Na hiyo namba ya simu tuijuage inayopokea hizo hela.
Jokate akiwa na maafisa kutoka NACTE pamoja na maafisa mbalimbali walifika eneo hilo, huku wahusika wakigoma kufungua mpaka pale alipoamuru kufunguliwa geti hiyo kwa kupaza sauti. Mkuu huyo wa wilaya alifanya ukaguzi wa chumba kwa chumba na kushuhudia mazingira mabaya ya kufundishia, huku vyumba vingine vikiwa na familia, ambapo mmiliki alipotakiwa kueleza alidai ni mlinzi. Hata hivyo, ilibainika kuwa kuna familia zinaishi katika jengo hilo la chuo.
Tunaambia hapo kuna wanafunzi wametoka mikoani. Sasa unaona hii ni chain ya utapeli. Yaani tusichukulie kirahisi. Hii ni chain ya nini?
Ya utapeli.
Ya utapeli. Kwa sababu kijana hapa anaambia amepewa, sasa wanakujaje kwenye eneo? Wanapewa mafunzo au wametoka mikoani. Nani mwingine ametoka mikoani hapa? Kuna namba ambao mnatuma kiongozi, hawa wametapeliwa.
Wametapeliwa kwa sababu
Inabidi hawa wachukuliwe sheria kali zaidi. Na mzee wangu hapa ndo nadhani eneo ni la kwake. Huyu mzee wangu hapa. Kwa hiyo hawa wote hapa lazima tuwahoji polisi.
yeah.
Wametapeli watoto wadogo. Sasa hiyo hela inaenda wapi? Na wanapewa vyeti vya kugushi. Kwa sababu kama hawana usajili, vyeti wanapewa vyeti vya aina gani?
Hivi vyeti ni vya kugushi, lakini ukiangalia hata mazingira ambayo wanasoma hayo sio mazingira sahihi ya kusomea umeme.
Sio mazingira sahihi.
Yaani huwezi kutegemea kwamba
Wanasoma unesi. Unesi hapa anasoma wapi?
kwanza unesi wenyewe umeunganishwa na engineering. Sijui kama mmesoma nini pale vizuri. Yaani huyu anasoma unesi uliochanganywa na engineering. Sijui kama mmesoma pale.
Yaani mimi sijui, lakini hawa tungeenda kwa ujigi hata polisi.
Ha.
Watu wote ambao wako hapa watoe maelezo.
Nadhani.
Kwa sababu hicho wanachofanya ni utapeli. Na hawa wanatoka mkoani, watu wengi wanataka kuja Dar es Salaam. Wanaamini ndio kuna sehemu ambayo watapata elimu bora. Kwa hiyo pamoja na nyinyi kuchukua hatua, lakini tuwasaidie na hawa hela zao zirudi.
Akizungumza baada ya kuwahoji wanafunzi waliokutwa katika eneo hilo ambao wengi wao wanatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, Jokate amesema wanafunzi hao wametapeliwa, hivyo mmiliki anapaswa kufikishwa polisi na wanafunzi wote warejeshewe fedha zao walizolipa kama ada.
Viongozi hawa wametapeliwa.
Wametapeliwa kwa sababu
Inabidi hawa wachukuliwe sheria kali zaidi. Na mzee wangu hapa ndo nadhani eneo ni la kwake. Huyu mzee wangu hapa. Kwa hiyo hawa wote hapa lazima tuwahoji polisi, na wanapewa vyeti vya kugushi.
yeah.
Kwa sababu kama hawana usajili, vyeti wanapewa vyeti vya aina gani?
Hivi vyeti ni vya kugushi, lakini ukiangalia hata mazingira ambayo wanasoma hayo sio mazingira sahihi ya kusomea umeme.
Sio mazingira sahihi.
Mdhibiti mfuatiliaji na tathmini kutoka Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE, Dr. Geoffrey Oleke, ambaye alikagua nyaraka mbalimbali za chuo hicho, amebaini kuwa kilichokuwa hapo ni wizi na fedha za wanafunzi na utapeli.
Ni kweli wametapeliwa. Yeah. Na nadhani hatua kweli zichukuliwe dhidi ya mmiliki wa eneo hili kwa sababu wengi wao wapo wana vigezo vya kuomba vyuo na kupata nafasi ya kusoma. Sasa kwa sababu wamedanganywa, wanapoteza muda hapa na bado kuna muda wanaweza kupata vyuo ambavyo vimesajiliwa. Lakini cha msingi nadhani huyu mmiliki hapa achukuliwe hatua, kwa sababu na iwe fundisho kwa watu wengine. Kuna vyuo kama hivi vinatusumbua sana na kutapeli wananchi pamoja na wanafunzi. Wanakuja kule wanalalamika, wanalia kwamba mlikuwa wapi. Kweli nadhani tuchukue hatua madhubuti kwa huyu mmiliki. Kwanza warudishie hela zao. Lakini pia ajieleze kwa nini anaendesha masomo kabla ya mafunzo, kabla ya kusajiliwa. Anadai kwamba amesajiliwa VETA, lakini hakuna kithibitisho kinachoonyesha kwamba amesajiliwa. Lakini pia anatumia majina ya vyuo vibaya katika kujitangaza.
Umeme.
Mheshimiwa, sio kweli. Huyu ana wanafunzi wengi hapa.
Wanafunzi wa umeme wako 9.
Sio mimi mwenyekiti wa mtaa huo Butiama, nishakuja hapa mimi.
Ni wanafunzi wote.
Huyu ana wanafunzi wengi, sio tisa, sio kweli.
Kwa hiyo wanafunzi wa umeme.
Wanaoathirika ni wengi.
Unaongopa, sio kweli.
Betha, OCD anasemaje?
Wanafunzi wa umeme wako 9.
OCS yupo? Wanafunzi, na nyinyi naombeni muingie humu pia.
Mwenyekiti.
Naomba muingie humu kwa sababu tutabidi tupate haya maelezo. Na mtusaidie na wenzenu. Kwa sababu kwanza inabidi warudishiwe hela zao. Wanakaa kwa nyumba ya mtu mtaa wako. Yaani hizo information zote tupate.
Chuo hicho kinadaiwa kuwa na wanafunzi kati ya 100 hadi 150 ambao wengi wao ni wasichana wanaopatiwa mafunzo ya uuguzi na ufundi umeme.